Yes, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bongo5 TV na leo tupo katika kupiga stori mbalimbali ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii kwa siku ya leo. Kama kawaida yangu, mimi ni msafiri wako ambaye nakupitisha katika zile peji mbalimbali za kijamii ili kujua kile ambacho kinazungumziwa na ambacho kimeshika heading kwa siku ya leo. Bana, leo tunaamka na jambo la aliyekuwaga mchezaji wa KMC lakini pia alitangazwa kuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Hapa nazungumzia Awesu Awesu. Kama tunavyojua mashabiki wamekuwa wakijiuliza katika mechi kadhaa za Simba Awesu alikuwa haonekani, jambo ambalo lilikuwa limezua maswali mengi. Sasa mpaka kufikia sasa hivi ukipita katika peji za KMC bana, wameweza kuposti posti ambayo inaashiria kwamba wanamkaribisha mchezaji wao kwa mara nyingine. Sasa issue nzima ilikuwa hivi. Mapema mwezi Julai Awesu Awesu alitangazwa kuwa mchezaji mpya wa Simba Sports Club kama tunavyojua. Na siku ya Simba Day pia alitangazwa kuwa mchezaji wa Simba. Sasa siku chache baadaye mchezaji huyo huyo KMC alitangazwa kuagwa, aliagwa na KMC. Umeona, wakati yote hayo yanatokea, KMC wao kama uongozi walikuwa kimya mbele ya kamera, huku wakifanya mchakato wa kumrudisha kimya kimya kwa kwenda kufungua kesi kwenye mamlaka za mpira hapa nchini. Madai ya KMC ni kwamba Simba walitakiwa kupitia kwao ili kujadili thamani ya mchezaji ili wauziwe, wakidai kuwa Simba wamepita kwa mchezaji tu. Taarifa za upande wa mchezaji zinaeleza kuwa mchezaji alivunja mkataba kwa kulipa kiasi cha pesa anachotakiwa kulipa kwa mujibu wa mkataba. Baada ya hapo akawa huru na ndipo Simba wakamsajili. Kesi hii imefika kwenye mamlaka mpaka sasa imeshafika kwenye mamlaka na leo hukumu imeweza kutoka. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imeipa ushindi timu ya KMC juu ya sakata la kiungo wao mshambuliaji Awesu Awesu aliyejiunga na Simba Sports Club bila kufuata utaratibu. Nyota huyo ambaye ndani ya KMC alikuwa nahodha awali alitangazwa kama mchezaji mpya wa Simba Sports Club kuelekea msimu mpya wa 2024 na 2025, jambo lililozua sintofahamu huku KMC wakidai Simba wamemsajili nyota huyo bila kufuata utaratibu. Mwanasheria wa KMC Chief Said alisema Awesu bado ni mali ya klabu hiyo na kama Simba Sports Club wakimtaka warudi mezani kwa ajili ya mazungumzo wakiwa na kiasi cha shilingi milioni 200. Hiyo ndiyo thamani ya mchezaji. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa wanajiuliza Awesu Awesu yuko wapi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kumuona, walimuona katika mechi chache, lakini pia Simba Day pia alitangazwa, lakini pia kilichoendelea ndio iko hapo mpaka sasa hivi KMC ndio wameibuka ushindi dhidi ya madai hayo na Awesu Awesu tayari amesharudi na ameshakaribishwa KMC. Kwa mengi zaidi na updates mbalimbali za kiburudani, lakini pia za kimichezo na pia na habari kwa ujumla ndani ya mipaka Tanzania, nje ya mipaka Tanzania, usiache kutufuatilia Bongo5 TV katika page zetu pale Instagram, YouTube, lakini pia Twitter, lakini pia Facebook ili kuweza kujipatia taarifa zote hizo. Jina langu ni Kashmir Chapo, msafiri wako katika peji mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante sana.